Flora Mwano. Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti. Kwa muktasari uweze kuona vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeweza kuandika nini, ikiwa ni Ijumaa ya Aprili 15, 2016. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, bunge laita wadau kujadili sakata NSSF, CAG kukagua jengo la ofisi ya makamu wa rais. Habari ikiendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine, Magufuli atengua uteuzi wa Nderumaki. Ni Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN Gabriel Nderumaki, na amemteua Tuma Abdallah kukaimu nafasi hiyo. Gazeti la Habari Leo limepambwa hapa na habari picha ikimwonyesha rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwanzilishi wa taasisi ya Mkapa Foundation Benjamin Mkapa akipokea tuzo ya kutambua mchango wake katika kusaidia jamii kutoka kwa rais wa makampuni ya METL Group Mohamed Dewji wakati wa sherehe za kutimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya Mkapa. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, wakopaji kitanzini ni wale wanaotumia ardhi kama dhamana, serikali yatishia kuzifuta ikibainika utapeli. Ndiyo habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ni uongozi Machinga Complex wavunjwa. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, utumishi na utawala bora George Simbachawene ameifuta bodi ya uongozi wa jengo la wafanyabiashara wadogo la Machinga Complex. Habari nyingine, ujenzi duni ofisi ya makamo wa rais. Serikali yasimamisha malipo kwa wakandarasi, wakala wa ujenzi hatarini kutumbuliwa jipu. Hili ni gazeti la Uhuru. Mtanzania likiandika mapya ya Lugumi, habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 4. Mhando wa TANESCO aachiwa huru. Huyu ni aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na mkewe Eva Mhando na wenzake watatu wameachiwa huru na huku jamhuri ikihusisha kuachiwa kwao na suala la rushwa. Habari nyingine, waziri afanya udalali uuzwaji kiwanda Tanzania, hilo likiandika. Habari nyingine, asilimia 71 wa Tanzania hufanya starehe. Raia Tanzania hujuma, mbunge apewa mgodi hifadhini. Habari nyingine, mzimu wa Kilango watikisa kamati. Habari nayo ikiendelea zaidi ndani na Machinga Complex mikononi mwa Makonda, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania. Habari nyingine, Dar es Salaam kwenda Kigamboni bure, daraja kuzinduliwa na Magufuli Jumanne ijayo. Gazeti la Mkakati lenyewe likiandika hiki ndicho kiama cha CUF Zanzibar. Habari zaidi ndani. Lowassa azidi kujimaliza, aponzwa na kauli dhidi ya Magufuli, wananchi kanda ya ziwa wa mchana. Kutumbuliwa Anne Kilango kunaonyesha ugumu wa kujenga sistemu mpya, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Mkakati. Majira linasema bosi TANESCO achiwa uhuru, mahakama yasema Mhando wenzake hawana hatia, wakili wa TAKUKURU wang'aka lalamikia rushwa. Jipu Machinga Complex la tumbuka, waziri Simbachawene afuta uongozi mikataba yote. Gazeti la Nipashe lenyewe likiwa habari kubwa ikiandika Kilango hatua ya moyoni, aibukia kanisani na kufananisha kutenguliwa kwake na mjamzito aliyejifungua mwanaye akafariki dunia. Polisi wakubali yaishe mkataba wa Lugumi, mmiliki wa kampuni hiyo ajichimbia mkoani Morogoro. Gazeti la Jambo Leo habari kubwa likiandika Watanzania asilimia 71 ni kula kulala, waishi bila kazi wakifanya starehe. Serikali yatenga fedha kuagiza ndege, lakini TUICO yaishangaa TANESCO kuhusu mishahara. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa ndilo linaloanza nalo mahususi kabisa kwa habari hizo. Yanga yahenyesha Al Ahly, waweseka kila kukicha, wabadili uwanja mara tatu. Pluijm ashindwa mwenyewe kucheza na saikolojia. Pluijm mguu mmoja bara mwingine Cairo. Mayanja ongeza dozi kusaka ubingwa. Ile gazeti la Champion kurasa za nyuma, amebuma Messi mechi 5 bila kufunga pasi ya bao. Haya, Champion Likiandika Niyonzima apata gonjwa la ajabu. Julio asema ngoma ni mbeba magunia tu. Simba yasema tutafia uwanjani. Kudadadek bosi Yanga ipokea toto da Simba kazi wanayo. Ndio gazeti la Champion. Kurasa za nyuma zikiandika Guardiola Ronaldo bifu upya. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linasema Pluijm asema uzoefu umetubeba. Kocha Mayanja apania kutoa ubingwa. Gazeti la Nipashe lenyewe likiwa na habari hiyo ya Pluijm aisuta TFF, adai utendaji wa kazi shirikisho hilo ni sawa na jipu lililoiva na kuhitaji kutumbuliwa. Majira, baada ya Simba kuondolewa kombe la TFF, Mayanja sasa awazia ubingwa wa bara. Kauli ya Pluijm ikiwa imenukuliwa katika magazeti mengi ya leo likiwa na vichwa vya habari tofauti tofauti, na hapa gazeti la Majira nalo likiwa na habari hiyo. Mkakati linaandika Yanga Azam waja juu ratiba ya FA. Afcon yasema maofisa wa timu ya Misri kutua Bongo wakati wowote. Raia Tanzania anasema waamuzi wazibeza Simba Yanga, ngumi wakili ubabaishaji. Gazeti la Mtanzania linasema Mayanja aigawa Simba, Azam FC asubiri mpinzani wa klabu bingwa. Haya, Uhuru likiwa na habari hiyo ya Pluijm raha mustarehe, Julio ang'aka. Tunakamilisha dondoo za magazeti. Gazeti hili la Habari Leo, ushindi Yanga Azam waitesa Simba, Hans Pluijm akiingia kifua wachezaji. Rais makamu ZFA warejea madarakani. Na ndivyo anavyohitimisha dondoo hizi za magazeti kwa awamu hii ya kwanza. Awamu ya pili.